Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Na jeshi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mazingira mazuri ya mawasiliano na kutoa malalamiko ndani ya vyuo vyetu vya mafunzo. Hili ni takwa la Mandela Rules, standards za kimataifa zinatakwa kila gereza au kila chuo cha mafunzo kiwe na mfumo mzuri wa kutoa malalamiko au mfumo mzuri wa mawasiliano. Maanake mwongozo huu wa leo tunaokwenda kuzindua pamoja na vitendea kazi vyake ni mwongozo wa malalamiko na mawasiliano katika vyuo vya mafunzo. Mwongozo wa malalamiko na mawasiliano katika vyuo vya mafunzo, kwa sababu kumbukeni kabisa mwanafunzi au kwa lugha nyingine ambayo tunatumia huko bara, wafungwa ni watu ambao wamezuiwa kwa mujibu wa sheria kuwasiliana na jamii. Wamezuiwa, wako kizuizini. Sasa unapokuwa kizuizini, manake unakosa ile communication, njia ya kuwasiliana na ndugu na jamii moja kwa moja. Kwa hiyo standard au mifumo ya kimataifa nataka vyombo kama jeshi sasa vinavyosimamia watu hawa viweke mazingira mazuri ya wao kuwasiliana kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi. Mfungwa au mwanafunzi ana ndugu, ana watoto, ana familia, anaweza kawa amepata taarifa ya kifo. Hiyo taarifa anaipataje? Au anataka kutoa taarifa kwa ndugu kwamba labda yeye yuko mgonjwa au yuko kwenye hali gani na nini. Sasa usipoweka mazingira mazuri ya mawasiliano, na sasa hivi dunia imebadilika, iko katika mfumo wa kidijitali. Fupi, mimi nishukuru sana uongozi wa chuo cha mafunzo, nishukuru sana Bwana Seif na wengine wote na watetezi wengine wote ambao tumeshirikiana nao, kwa sababu zoezi hili tumelifanya kwa kushirikiana na wanachama wetu. Kwa mfano Zanzibar Female Lawyers Association, tumeshirikiana na Zanzibar Child Forum, tumeshirikiana na Zanzibar Law Society pamoja na wengine kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri. Na tulizungumka, tulikwenda kuwahoji wenyewe wanafunzi katika magereza yote, wanataka mwongozo uwe namna gani, wametueleza, tumezingatia yote hayo, na ndio maana leo sasa tumeona kwamba tuzindue mwongozo huu rasmi sasa uanze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nishukuru sana na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Mungu aendelee kutupa hekima, busara na uhai katika na mafanikio mengi katika kufanikisha haya.
Tuseme tu lengo la kukutana hapa ambalo tayari mwenye msimamizi mkuu wa mtandao wa haki za binadamu ameshalizungumza, ni kwa ajili ya kuzindua visanduku vya maoni na fomu zile tunaita mwongozo, fomu za mwongozo kwa wanafunzi na mahabusu ambao wapo katika vyuo vya mafunzo. Visanduku hivi vitaenda kutumika na wanafunzi hawa na mahabusu katika kutoa maoni pengine na malalamiko kama yapo, ambayo maoni hayo atakayotoa yatasaidia sana katika kuboresha huduma ama kuboresha utendaji kazi wa vyuo vya mafunzo. Kwa hiyo watatoa maoni yao, sisi tutacollect, tutayapitia, na pale ambapo tunaona hili linatuhusu moja kwa moja tutalifanyia kazi, tutaboresha. Lakini lile ambalo tunalihisi hili labda ni la wenzetu, basi tutatafuta utaratibu wa kuwapelekea, kwa sababu chuo cha mafunzo ni moja ya taasisi zinazounda mfumo wa haki jinai hapa Zanzibar. Kwa hiyo inawezekana ikatolewa maoni na mwanafunzi au mahabusu lisio linalenga moja kwa moja chuo cha mafunzo, lakini likalenga labda mahakama au ikalenga labda jeshi la polisi ama likalenga taasisi nyingine ambayo inahusiana na haki jinai. Kwa sisi tutawajibika kulichukua na kulipeleka katika taasisi husika kwa ajili ya kuliboresha.
Zenj TV.